Tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bwana Amos, mahali popote ulipo nchini, hebu shika simu yetu ili tuweze kuzungumza.
Please enter your complete PIN number.
Okay, hiyo lazima niweke. Ngoja kidogo. Okay. Simu yangu naona iko sawa. Kwa hivyo Bwana Amos, tunangojea ngojea wewe ushike simu yetu ili tuweze kuzungumza na tuone vile tunakusaidia hapa Radio Jambo. Hujatueleza nini ilitokea, unasema tu mlikosana, yani you had a disagreement na kisha wewe ukahama pale kwa sababu ulikuwa unatukanwa sana na familia ya mke wako ama wanafamilia pale.
Hello.
Bwana Amos, ni Gidi na Ghost hapa kutoka Radio Jambo na tuombe ongee kwa sauti.
Yes. Yes, Gidi.
Umeamka vizuri?
Nimeamka salama kidogo.
Salama kidogo.
Ndio.
Hebu weka simu karibu na mdomo na uongee kwa sauti ili tukupate vizuri eh?
Sawa sawa, unanipata?
Sasa nakupata basi, nakupata sasa.
Sawa.
Sasa Bwana Amos, unasema ulikosana na mke wako lini?
Tulikosa mke wangu tulianza kuvurikana the second year tuoane.
2001.
Na anasema tangu tuoane,
Oh, tangu muoane
yeah, that is on 2015.
2015. Yaani tuseme mlioana 2015.
Yeah, tulikuwa, yeah, okay, early 2015 tulikuwa tunaishi pamoja lakini tulijuana early 2014.
Okay, kwa sababu nataka hii story kuwe fupi kwa sababu ya time. Kwa hivyo niambie mlikosania nini?
Okay, tulikosana kwa njia hii.
Nataka tu uniambie mlikosania nini. Usieleze story nyingine tena. Mlikosania nini?
Okay, familia yake na yake haikuwa inataka tuishi pamoja
Okay, familia yake haikuwa nataka muishi pamoja.
on the first place, eh?
Na kwa nini hakuwa anataka muishi pamoja?
Sababu ilikuwa ni kama wao walikuwa wanatarajia maybe atapata mtu mwenye ako na pesa ama mtu mwenye ako na mali ili awapatie. But as for me, tuliongea na msichana tukasikizana, then she told me mimi sitafuata mambo yenye nitaambiwa, nitafuata mambo yenye utakuwa umenielezea.
Na huyu mwanadada ama huyu mke wako alikueleza kwamba familia yake anataka mtu ambaye ana pesa ama ulijuaje wewe?
Wenyewe walikuwa wanaongea juu kama ndugu yake alikuja kwa nyumba kamwambia, sasa wewe nini unaona kwa huyu mwanaume mwenye hana kitu, nini unafanya na yeye?
Wenyewe walikuwa naongea kama nani?
Alisema nikisikia na yeye mwenyewe ni kumuongelesha, lakini sasa yeye bibi yangu mwenyewe hakuwa anasimama kwa miguu mbili kunitetea, yeye anasikiza tu. Never stood to say that no, this is my husband, I don't want this and this to talk to him, hapana. I went ahead tukaenda kwao, the sister talked to me in a very bad way, anigombanisha, ananizomea mbele yake
Nani anakusomea mbele yake?
sister yake.
Oh, sister yake, eh.
Nikauliza bibi yangu, surely is this the right thing? Akaniambia, Amos, mimi niliamua kuishi na wewe and I'll stay with you no matter what will happen. We just calm down, tusifuate mambo yao. Okay, so that my story to my mom, my auntie, my aunt akaniambia, nikamwambia no, my aunt, I came to this relationship nikijua liwe liwalo nitafaulu. So mimi sijai kataa kumkaa na yeye. So, nilipata accident job nikaumia, so I've been out of work for almost 2 months. Nikaona nilikuwa out of work job 2 months, nikampigia simu nikamwambia niko na shida, siwezi weza jipikia shosha nguo, you can come at least help me out. Yeye akaniambia ninahama, nitakuja huko very soon. Nimengoja kwanza mwezi wa tano, mwezi wa sita imeisha, wa saba imeisha, tuko mwezi wa nane, hajai kuja. Kimpigia simu hakuji. So nikabidi nitafute mtu nimdanganya, amwambie ndiye bibi yangu, nijue venye ataongea. So, yule mwenye alimuongelesha sijui alimuongelesha nini. Ikafika mahali akakasirika. Alikasirika vibaya sana, nikampigia simu akaanza kuniambia si uko na bibi sijui na nini na nini. Nikamwambia hapana, huyu ni mtu nilikuwa nimepatia simu nisikie venye utaongea, kama ukweli utakuja ama unanidanganya. Akaniambia hapana, amo mimi ninakupenda sijui nini na nini na nini. Nikamwambia kama unanipenda basi sikuja kwa nyumba tukae. Ati nipatie time. Sasa nitakupea time na mimi hata mwenyewe sijifanyia kitu Gidi, itakuwa namna gani ndugu yangu? Ya, lakini mimi najua kwa roho yangu mbele na nyuma she loves me, but ni venye hataki kujionyesha, maybe anaogopa watu wa kwao, I don't know, sijui.
Okay.
Yeah,
Na una miaka mingapi kijana?
I'm 35 years old.
35.
Yeah,
Okay, na huyu mke wako?
She's the 27, 28.
27, tuseme 28, eh?
Yeah.
Okay, na mna mtoto?
Okay, unfortunately alikuwa na mimba. I don't know what happened to it. I don't want to talk about it anymore.
Ikatoka. Hmm?
Sitaki kuongelelea hiyo.
Okay, hutaki kuiongelea. Okay.
I don't know what happened here.
You don't know what happened.
Yeah.
Okay. Na hii ndoa yenyu mulihalalisha ama ilikuwa tu ya come we stay na mkaendelea na maisha yenu kama bibi na bwana?
Najulikana kwao. Nilipeleka watu kwao.
O, ulipeleka watu kwenyu kwao?
Ni watu wa kwetu wamekuja, wanamjua, familia yote inamjua. Nobody, hakuna mtu mwenye amjui kwa familia.
Kila mtu anamjua. Kwa hivyo mlikuwa mnatambulikana kama bibi na bwana, eh?
Even the church knows that.
Hata kanisa inajua.
Ndio.
Okay. Na sasa hivi tunapozungumza huyu mke wako yuko wapi?
I don't know kama ako kazi, but I know she's just in Nairobi here.
No, anaishi kivyake tuseme.
Yeah, anaishi kivyake. Actually mimi nilitoka kwa nyumba.
Okay. Huh?
Mimi nilitoka kwa nyumba, si ndiye alitoka, mimi ndiye nilitoka kwa nyumba.
O, wewe ndio ulitoka kwa hiyo nyumba.
Ndio.
Okay. Na hiyo nyumba nani alikuwa anaigharamia?
Mimi nilikuwa na gharamia.
Kwa hivyo vile ulitoka aende nalipa ile nyumba.
Yeah, we used to cost share. Sometimes analipa, mimi nalipa sometimes.
Okay. Kwa hivyo kwa vile umeondoka baada anaishi kwa ile nyumba ama alihama?
Anaishi tu pale pale kwa hiyo nyumba. That's what she told me.
Na kwa nini hujarudi kwa hiyo nyumba kama ilikuwa nyumba yako?
Sijarudi kwa hiyo nyumba jisafa. Shida ilikuwa ni nitafute nyumba kubwa. Kwa tunaishi kwa nyumba ndogo, it's just a single room. Na mimi mwenyewe nilikuwa naibika juu kunaweza kuwa na mwingine anakuja kututembelea kwa nyumba. Even that privacy in my house, eh?
Ati?
Sikuwa na privacy kwangu. So I had to look for a big house, eh? Of which I did, eh? Na nikapata nyumba kubwa at least yenye tunaweza kuaccommodate iko na.
Okay. Ikiwa umepata nyumba kubwa na umekuwa ukiuliza huyu mwanadada aje na kutoka Mei hajakuja, why don't you wewe uende kwa hiyo nyumba kwa sababu ni mke wako, alafu muongee, alafu umhamishe umlete kwa nyumba nyingine?
Sasa shida nini, nikimwambia twende ananiambia mimi nitakuja kwa mpole.
Lakini si ni nyumba yako ile ingine pia ilikuwa nyumba yako, si uende tu ugonge hodi umwambie bibi yangu nimerudi. Nimetangatanga nimerudi. Unacheka. Umetangatanga huko kote umerudi. Na kwa sababu si ilikuwa nyumba yako.
Gidi, unajua sometimes nimenyenyekea mpaka kwake, hata kazini nimeenda huko nijaribu kumconvince, but her mind, I don't know where it is. I don't know where it is lies, eh? Hata kuna wakati nilimtusia nikamwambia naenda kuoa bibi, akaniambia
Sitaki hizo story ambazo ulifanya. Mimi nataka kujua tu kwa nini hujarudi pale, lakini inaonekana kwamba kuna story nyingine nyingi unataka kunieleza, lakini hatuna muda, hatuna muda. Najua umejaribu kila kitu mpaka umetumia mwanamke mwingine kumpima na ikagonga mwamba. Hiyo ni sawa. Kwa hivyo kile ambacho nataka kufanya, nataka kupigia mke wako aeleze msimamo wake na tuone kama mtaweza kupatana, sawa? Kwa hivyo shikilia hapo, usikate simu, na nikikuweka hewani uanze kuzungumza, sawa? Haya basi, shikilia hapo kidogo. Amos, kwani umekata simu?
nilikatika, nimeshika tu kifanya tit tit tit. Boss,
Haya, kwa hivyo yeye bwana Amos, eh?
Ghost anacheka.
Okay, tulia hapo. Ghost hiyo ni kawaida yake kucheka. Kwa hivyo tulia hapo, napigia Masi simu, eh?
Sawa sawa.
Haya. Isifanye tena tu tu tu. Unasema. Kwa hivyo ningependa kumpigia Bi Masi 27 ili tuone kama tunaweza suluhisha hii kesi yao.
Please enter your complete PIN number.
Okay. Haya. Najaribu kumpata Bi Masi hapa ili aweze kuzungumza kidogo na tuone kama hao wawili wataweza kupatana.
Thank you for calling Mercy.
To copy this tune, dial 11 at 1 shilling daily.
Mercy will take your call shortly.
Halo, Masi.
Yes.
Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Halo, Masi unanipata? Halo? Masi unanipata?
Masi tuzungumze jamani, ni
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
No.
Masi amesikia Radio Jambo akajua tu hii ni patanisho. Kwa hivyo
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
amekata simu, amekata simu mara moja hata kabla tuanze mazungumzo, lakini ni kawaida huwa inafanyika. Huenda labda ameshtuka kidogo, kwa hivyo nafikiri kwamba nitajaribu kumpigia tena ili aweze tuone kama ataongea, lakini mara ya kwanza amesikia tu ni Gidi na Ghost asubuhi Radio Jambo, akanyamaza, kisha baadaye simu akakata pale. Bwana Amos, hiyo ni sauti ya mke wako Bi Masi,
Yes, exactly.
ni sauti yake.
Yeah.
Ameshika simu kisha akanyamaza kidogo na akakata.
Ameshtuka, najua hata sijui kama huwaga anasikizanga patanisho, I think hajajua kama ni yeye anapatanishwa leo.
Na patanisho si siri, sisi huwa hatufichi, ni patanisho. Kwa hivyo tukipigia mtu lazima tumueleze, tumwambie kwamba hii ni patanisho na tunajaribu kupatanisha. Kwa hivyo si siri, ni wazi kwamba ni patanisho.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa sijui kama atashika tena, nijaribu
Sawa, jaribu tuone.
Na mbona umerudi mbali tena? Kwani umeweka simu wapi? Nataka simu ikuwe karibu na mdomo ili tukupate vizuri eh?
I think wacha niende nje ndo nikupata. Niko sawa, iko sawa?
Uko sawa hapo, usiweke simu mbali na hapo eh?
Sawa sawa.
Kumbuka unasikizwa na Wakenya milioni 10 na wote wangependa kusikia vile unasema eh?
Asante ya.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo, nijaribu kumpigia Masi tena tafadhali.
Sawa.
Kwa hivyo najaribu tena kumpata Bi Masi.
Please enter your complete PIN number.
Mara ya kwanza amekata simu yetu, lakini wacha tujaribu tena, kwa sababu unajua patanisho ni kupambana.
The number is currently busy.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Number is busy. Namba ikiwa busy inamaanisha ako kwa line nyingine, si ndio?
Anazungumza.
Anazungumza na line nyingine. I hope si Lang'at. Wacha ni mpatie muda kidogo, wacha amalize hiyo call, labda dakika kama moja mbili hivi, ili tuweze kumtafuta tena msikilizaji. Kwa hivyo Bwana Amos,
Yes, Gidi.
nataka ushikilie hapo, usikate simu, tunampigia simu baada ya dakika 2 hivi eh.
Sawa sawa.
Ikishindikana pia itabidi tukubali na tupatie wanajambo kupatia ushauri, sawa? Kwa hivyo usikate simu na usiende mbali na simu eh.
Sawa Gidi.
Pia itabidi tukubali na tupatie wanajambo nafasi kama kawaida, waweze kuzungumza pale.
PIN number.
Kwa hivyo najaribu mara nyingine tena kumpata huyu mwanadada.
The person you have called is not available.
Bimasi.
Okay.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Haya, ni wazi kwamba Bi Masi hataki kuzungumza na in fact amezima simu yake. Halo Bwana Amos eh?
Yes, Gidi.
Mke wako amezima simu, kwa hivyo ni wazi kwamba hatutaweza kumpata.
Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo itabidi tupatie na jambo nafasi kupatia ushauri.
Yeah.
Lakini kabla hapo, ikiwa Bi Masi anakusikiza sasa hivi, ungependa kumwambia nini?
Mimi ningeenda kumwambia hivi. Hello.
Endelea.
Patanisho.
Ningependa kumwambia Mase, tukipatana na wewe hapa mbele tuko pamoja, kwa mimi na wewe wawili, na kama kuna kitu mwanadamu
Enjoy utamu halisi wa biskuti yenye ladha ya kahawa kutoka Sunvit Foods. Kula Coco Biscuit ni kula kahawa.
Okay, Bwana Amos eh?
anaweza fanya kikosa, yes,
Anza tena tafadhali, anza tena.
ninasema namwambia Masi, familia haiwezi unganisha ndoa. Hao wengi hawezi kubali hata tukikuwa pamoja hivyo, lakini yeye angeangalia penye tulitoka na yeye amenifanya nimekuwa venye niko saizi, na kama ananisikiza asinione saizi akaona mimi nimekuwa ambayo maybe amepata mwingine mzuri. Hapana, mambo hubadilika baadaye. Mi namwambia salama, kama mama akaa peke yake ni sawa, sitamtafuta tena. Ninamwambia kila kila heri, akuwe salama, na mimi nitakaa, Mungu akinijalia nitapata, nikikosa pia itakuwa ni hivyo.
Mimi bado nataka kuuliza hii swali tena kwa sababu ni muhimu sana na itasaidia wanajambo kupatia ushauri eh?
Yeah.
Kutoka uhame kwa hiyo nyumba na uende zako, haujarudi kwa hiyo nyumba.
I went there, we talked. We talked. Gidi, I have tried to convince her in all the means possible.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ya ujibu vizuri. Kwa nini hujarudi kwa nyumba na hiyo nyumba ilikuwa yako?
Sijarudi kukaa kule, dadaka anakaa.